Taasisi kubwa inataka sadaka kubwa. Taasisi kubwa inataka sadaka kubwa. Usinishangae kwa sababu gani nasema hivi. Nimeshuhudia mwaka jana, mwaka juzi, mtu una project kubwa, una shule kubwa, una taasisi kubwa, halafu unapata janga kubwa. Utafanya nini ili kuepuka majanga haya makubwa? Kwa kutoa sadaka. Sadaka gani? Sio sadaka za fedha, sadaka za vyakula. Kuna bwana mmoja tajiri sana hapa Mwanza, tajiri sana, ana mabasi, ninamfahamu, ni jirani yangu hapa ninapoishi. Kila tarehe 1 mwezi wa kwanza huwa anachinja ng'ombe, ng'ombe wengi sana, na ananunua magunia ya mchele mengi sana, alafu anagawa kwa maskini kijiji kizima. Hata mngekuja watu 200, anagawa nyama na mchele, nyama na mchele. Yule bwana ninamfahamu kwa mwaka wa 20 sasa, ana mabasi, mabasi yake hayajawahi kupata ajali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile sadaka. Sadaka nini? Sadaka za wanyama. Mtanielewa tu pole pole. Niwape mfano mdogo tu. Mwenyezi Mungu alivyotaka kuwatoa wana wa Israeli Misri, kuwapeleka kwenye ile nchi ya ahadi, alisema hivi: kila mtu achinje mwana kondoo apake katika miimo ya milango, na ile kondoo usile peke yako, mle familia, wawepo na wazee, wawepo yani watu mbalimbali. Kwani Mungu angeshindwa tu kuambia nendeni na akawalinda? Kwani aliwaambia wachinje kondoo? Kwa sababu ya ile damu, kwamba malaika mharibifu atakapopita saa 6 usiku asiue. Una project kubwa halafu hutoi sadaka. Sadaka zenyewe ziwe za chakula. Ile project itakufa tu, itakuletea majanga tu. Nimeshuhudia baadhi ya shule, mtu ana magari ana nini, gari inapata ajali ikiwa na wanafunzi, si umeua taasisi pale. Lakini ungeweza kutoa sadaka ya chakula, ukachinja watu wakala, ita watu tena wale maskini wale, unaita wale maskini, unajiwekea kwamba angalau mara mbili kwa mwaka, mwezi wa kwanza na mwezi wa kumi na mwezi wa kwanza na mwezi wa 6 au wa 7 hapo katikati. Mtazamaji wangu, kuna tajiri mmoja ana television kubwa sana hapa Tanzania. Yeye kila mwezi wa 7 alikuwa anaita walemavu wote, maskini wote, anachinja sadaka za wanyama. Wale watu wote wakikuombea na kuambia hivi, taasisi yako haiwezi kufa, watakula mpaka vitukuu. Lakini unakuwa na project kubwa, taasisi kubwa, unataka ule peke yako kibinafsi binafsi, unataka ufaidike wewe peke yako. Mwenyezi Mungu hataki hayo mambo. Mimi ni tabibu wako, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini katika nguvu za asili, na ninaamini katika energy, nishati iliyoko ndani yangu. Ninaamini katika dua mbalimbali. Naamini Mwenyezi Mungu, naamini dua za novena. Sala na novena mbalimbali. Tafuta vitabu vya aina hii vya novena, ombea project zako. Sasa jinsi ya kulinda project yako au taasisi yako unafanyaje? Kama nilivyokuambia, namba 1, unapokuwa na project kubwa, kumbuka umepandisha nyota. Kwa hiyo lazima ujifunze kulisha maskini. Na sio maskini tu, kuna vituo vya watoto yatima. Hata mara moja kwa mwaka. Ni rafiki yangu mmoja huwa ana pesa sana, ni tajiri. Ni msichana mdogo kwenye miaka 30, sijui hii kitu alijifunzia wapi. Aliniambia yeye kila tarehe 1 huwa anaenda gerezani, anatoa sadaka ya chakula, wali, nyama, sijui pilau. Anaenda kwenye mahospitali. Kwenye mahospitali kuna watu ambao hawana chakula, hana hata mtu wa kumpelekea uji. Yule mtu akikubariki, sijui nisemeje ile. Halafu huwa anaenda vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo huwa amejipanga.
Anaenda gerezani, anapeleka chakula tarehe 1 tu mwezi wa kwanza kila mwaka. Anaenda vituo vya watoto yatima, anapeleka chakula, na anaenda kwenye mahospitali anapeleka chakula. Anafanya hivyo mara moja kwa mwaka. Yule dada ni ana pesa. Mtazamaji wangu, ana pesa. Na ana biashara ambazo hazina mikosi mikosi. Wale watu wanapokula kwa wingi, kuna wengine ni yatima, kuna wengine wameonewa, kuna wengine ni maskini, hana hata uwezo wa kuchukua shilingi 2000 akanunue nyama buchani. Kwa hiyo ninapoongelea sadaka namaanisha sadaka za wanyama, sadaka za vyakula, mchele, ugali. Ndugu zetu Waislamu huwa ninashangaa sana wale matajiri wakubwa. Kila Ijumaa mtu anabeba vyakula anaenda kutoa sadaka. Hata kama hana vyakula, unakuta maskini wale wamepangana kila siku ya Ijumaa wanavyotoka msikitini, wale matajiri wanagawa zile sadaka. Yule tajiri hata kuja kufilisika au biashara yake kufa. Wanajua umuhimu wa sadaka. Nilishuhudia mtu mmoja alifungua shule kubwa sana Magu huko Mwanza. Umetumia zaidi ya milioni 700 kujenga shule. Halafu unashindwa kuita hata watu maskini kwenye kijiji ulichojenga. Ukachinja pale wanyama, ng'ombe, wakala wakakubariki. Hiyo project haiwezi kuendelea. Yule mtu alikuja, ile project, ile shule ni kama imekufa, na mwenye shule pia alikuta kupata balaa kubwa akafa. Unakuwa na nyota kubwa halafu hutaki watu wakubariki. Sadaka zinasaidia sana, lakini pia unatakiwa uwe na usimamizi mkubwa. Wakati mwingine wanaenda hata kwenye mahoteli, unakuta mtu amefungua hoteli kubwa ya kifahari, unaweka mfanyakazi mjinga ambaye hana uchungu na ile biashara. Anafukuza wateja bila wewe kujua. Unatakiwa uwe na usimamizi mzuri na wewe mwenyewe ujue. Ikiwezekana weke na sanduku la maoni na namba zako za simu. Lakini pia unatakiwa unapokuwa na project kubwa, hakikisha hawa watu wasikosekane. Kama nilivyokuambia, maskini, yatima, wajane, wazee. Kuna wazee wengine hata nguo hana, hata shuka, hata godoro hana. Unasaidia. Halafu kuna vipofu na vichaa. Mimi ni Mkristo. Ninaamini katika Kristo, kwa Muislamu amini katika Uislamu. Huwa anasema kwamba Mungu ni mmoja na inategemea energy, nishati iliyoko ndani yako unaitoaje. Kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Nguvu maana yake ni nishati. Nikupe mfano mmoja wa Yesu Kristo. Mimi ni Mkristo, Bwana wetu Yesu Kristo. Alienda katika nchi moja ya Wagerasi. Akakuta kuna mtu mmoja alikuwa ni kichaa, alikuwa anaishi makaburini. Watu wote walikuwa wameshamshindwa. Kumbe huyu mtu alikuwa na karama kubwa ya Mungu, isipokuwa alikuwa ameonewa tu na nguvu za giza. Kwa nini Bwana Yesu Kristo alienda katika nchi nzima, nchi yenye mamilioni ya watu, akamtibu mtu mmoja tu kichaa? Mtazamaji wangu, unapoona kichaa barabarani, jaribu kumsaidia hata chakula tu. Ingawa kuna wengine ni wakorofi, uwe makini. Au jaribu kumsaidia hata kumtibu, mpeleke hospitali. Yule kichaa akipona, baraka utakazokuja kupata hutakuja kusahau maishani mwako. Bwana Yesu Kristo pia alienda mahali akakuta mtu kipofu. Alivyokuta mtu yule kipofu, alikuwa ameenda, yani ilikuwa ni kanisa kubwa la maelfu ya watu, lakini alichagua kumtibu mtu huyu mmoja kipofu. Alitengeneza udongo, ukisoma kitabu cha Mathayo, halafu akampaka machoni, yule mtu akaona. Kwa nini hakutibu watu wote wale? Alichagua mtu mmoja tu kipofu. Unapokuwa na project kubwa, jitahidi upate kichaa au mtu ambaye hana akili vizuri au kipofu. Huwa ninaona Wahindi siku akitembelewa na mtu kichaa, anasema hao wana baraka. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Solanki huko Dar es Salaam. Alikuwa anasema siku kichaa akija ofisini kwetu tunauza sana. Akija kichaa akakuomba chakula usimnyime. Ukikutana na mtu kipofu msaidie, msaidie chakula, msaidie nguo, msaidie. Usisahau kutoa sadaka ukiwa na project kubwa. Wale watu wakikuombea wanaweka ulinzi kwenye kila kitu chako, kwa watoto wako, kwenye biashara zako, kwenye kila kitu. Jifunze kutoa sadaka za wanyama katika taasisi zako. Uwaite watu waje pale kwenye ile taasisi. Huwa naona ndugu zetu Waislamu wanaita mpaka watoto, wanakuja wanapiga pale, wanafanya dua kwenye eneo lako au nyumbani kwako. Ita watoto yatima waje kwenye taasisi yako, chinja sadaka za wanyama, wale nyama, wale chakula. Basi.
Lakini pia usisahau kufanya dua kubwa. Unapokuwa na project kubwa, unafuatiliwa na watu wengi, wema na wabaya. Kwa hiyo unatakiwa uwe na watu wa kufanyia dua kubwa, kuweka alama ya ulinzi kwenye eneo lako. Huwa ninaona kanisa moja, kuna kanisa moja nilikuwa nasali, mchungaji alikuwa ameweka zaidi ya watu 20 kwa ajili ya kumwombea yeye, familia yake na kanisa lote. Walikuwa wanafanyana zamu, wengine wanaingia asubuhi mpaka jioni, wanasali tu, wengine wanaingia kuanzia saa 6 usiku mpaka alfajiri, wanasali tu. Kwa hiyo unapokuwa na project kubwa pia kumbuka sana kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Lakini pia kumbuka kwa nina uvumba ambao ukiweka kwenye project yako au taasisi yako hautakuja kupata mkosi wote. Huwa nashuhudia mtu ana shule, bweni linaungua moto. Mtu ana shule, gari inapata ajali, inaua watoto. Lakini kumbe ongeza kufanya hivi vitu nilivyokuambia, ongeza kuepukana na vitu na mikosi na balaa na kila aina ya balaa. Mimi naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika nguvu za asili, ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninamwamini Mwenyezi Mungu na ninasoma dua sana. Na dua ninazosoma mimi ni za novena. Natumia Biblia, nasomia vitabu vya watawa hivi, novena. Mtazamaji wangu, nikija kwenye taasisi yako nikakusomea novena siku 9, hautakuja kuona balaa lolote tena maisha yako yote. Nimezitumia novena hizi kwa zaidi ya miaka 20, ninazifahamu vizuri. Lakini pia ninatibu magonjwa mbalimbali kwa kutumia tiba mbadala. Tiba mbadala, tunatibu magonjwa ya vidonda vya tumbo kwa wiki 2. Hata kama ulikuwa huwezi kula chakula chochote. Dalili kubwa ya vidonda vya tumbo ni tumbo kuuma kama linawaka moto. Natibu uvimbe wa kizazi kwa wanawake, dozi ya wiki 4. Inaondoa wiki 4 sana mwezi mmoja, na inaondoa uvimbe wa sentimita 7. Ninatibu tezi dume kwa wanaume wazee. Kuna ule ugonjwa wa kuziba mkojo, unachotakiwa kufanya ni kuwahi kabla hujawekewa ile catheter, mpira wa kukojorea kwa mwezi mmoja, na kutibu. Baada ya wiki moja mkojo unaanza kutoka polepole. Ninazo dawa za kurekebisha shinikizo la damu. Una pressure iko juu sana, tunaishusha ndani ya siku 30 inakaa normal kabisa. Na ili isipande tena, unatakiwa ufanye mazoezi sana. Watu wanaofanya sana mazoezi hawapati pressure. Na kwa wewe ambaye tayari moyo umeshapanuka kwa sababu ya pressure, tunazo dawa za kutumia kwa muda wa miezi 2, moyo wako unarudi kawaida. Tunazo dawa za stroke, mtu aliye paralyze kwa sababu ya pressure, shinikizo la juu linakuharibu, linaharibu mwili, unatumia kwa miezi 2, dawa ya kunywa na kuchua. Baada ya mwezi mmoja, hata kama ulikuwa umeparalyze huwezi kutembea, cha msingi uwe una uwezo wa kula. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, unatumia kwa mwezi mmoja. Kama una cataract ile mtoto wa jicho, unatumia miezi 2. Macho yanayowasha sana unatumia wiki 2. Unakuta mtu ana allergy, akiamka asubuhi anajikuna macho, mafua, dozi ni wiki 2. Macho yanaacha kuwasha kabisa. Tunazo dawa za asthma, pumu. Kile kifua kinabana alafu kinatoa milio kama ya filimbi. Fyo fyo fyo. Ipo dozi unatumia kwa muda wa mwezi mmoja, kifua kinaacha kubana. Tunazo dawa za mifupa, tunazo pia dawa kwa ajili ya mvuto, labda ukubalike mahali, unachoongea kisikilizwe, na tunatumia dawa hizo zimetengenezwa kwa asali. Tuna asali special kabisa ambayo nimeitengeneza, ukiinywa halafu ukienda mahali popote.